Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa nafasi tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Hakika Baba yetu wa mbinguni ametupa nafasi, na sisi tumeipokea nafasi hii kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Tumekusanyika na ibada tulio nayo ni ibada ya kujifunza neno la Mungu na maombi. Amen. Kwa ujumbe ambao Roho Mtakatifu wa Mungu ameuachilia katikati yetu. Ninayesema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the way. Neema ya Mungu imenisimamisha katika nafasi hii. Ninaomba imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake ambalo latosha kukuokoa sasa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usiweke kwa mwanadamu, mimi ni chombo tu. Haijalishi Mungu amekufanyia mangapi, atakufanyia mangapi kupitia ibada hii, kupitia ujumbe huu. Weka imani yako kwake na kwenye neno lake. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa moyo unyenyekevu kabisa na kukaribisha katika ibada hii, na Roho Mtakatifu wa Mungu atupe utulivu na unyenyekevu katika kulipokea neno la Mungu. Na ujumbe ambao Roho wa Mungu ameuachilia katikati yetu unasema ya kwamba hatari ya ulimi juu ya maisha yetu. Hatari ya ulimi juu ya maisha yetu. Hatari ya ulimi juu ya maisha yako. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tafungua ibada hii kwa maombi. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa kuwa wewe ni mwema sana sana sana, na fadhili zako ni za milele, na uaminifu wako Bwana u juu yetu na juu ya uzao wetu na uzao wetu. Baba, ninakushukuru. Sante kwa ajili ya kondoo wako wa Bwana. Sante kwa ajili ya kanisa lako hili Baba, ambalo Mungu umelipenda upeo. Sante Bwana kwa kunisimamisha tena katika nafasi hii kwa ajili ya utukufu wako. Niliseme neno lako Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Nimesimama katika agano la damu yako takatifu Bwana Yesu, kwa jina lako Yesu lipitalo majina yote. Baba Mungu, nakushukuru kwa uhai tulio nao. Sante kwa kutukusanyisha tena pamoja. Sante kwa ajili ya madhabahu hii. Sante kwa ajili ya ibada hii. Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua nafasi yako. Endelea kuchukua nafasi yako maishani mwetu. Chukua nafasi yako kwenye ibada hii. Roho Mtakatifu wa Mungu, asante. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaingia kwenye kiti chako cha rehema na neema, Baba wa mbinguni. Naingia na damu ya sadaka, damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ndiye Pasaka wetu amekwisha kutolewa mara moja tu. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nakusihi rehema zako juu yangu na juu ya watoto wako wa Bwana. Msamaha wa damu yako takatifu Baba. Nakusihi Baba ukanisamehe popote nilipokosa, iwe ni kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, iwe ni kwa kujua au kwa kutokujua. Ikiwa kuna jambo lolote limekuhuzunisha, ikiwa kuna jambo lolote ambalo Baba litazuia mkono wako usitufikie na sikio lako lisitusikie saa tunayoita jina lako Bwana, basi Baba nakusihi ukaikumbuke damu yako takatifu, ukarehemu Bwana. Tusamee dhambi na makosa. Kumbuka agano la damu yako takatifu, ukanioshe, ukanisafishe. Ninatubu kwako Bwana. Sante kwa maana kwako kuna msamaha, ili jina lako liogopwe. Na damu yako takatifu Baba endelee kunitenga kwa ajili ya utukufu wako. Sante Yesu Baba, asante. Ninaingia na kanisa lako hili, watoto wako, kondoo wako Baba. Sante Baba, ninatubu kwa ajili ya kila mmoja. Naomba Bwana msamaha wa damu yako Bwana juu ya mama huyu, juu ya baba huyu, juu ya binti huyu, juu ya kijana huyu, juu ya watoto hawa, juu ya vijana hawa. E Mungu, nakusihi rehema zako juu ya watoto wako wa Bwana, watumishi wako, wateule wako. Damu yako sasa ikawaoshe Baba, warehemu walipokosa, iwe ni kwa kujua au kwa kutokujua. Ni jambo moja tu najua, wamepungukiwa na utukufu wako. Naomba damu yako ikapate kuwarehemu sasa, damu yako ikawasafishe, damu ya rehema na neema, damu yako ikawahesabia haki. Baba asante, endelea kututazama kwa jicho la damu yako takatifu. Asante Roho Mtakatifu, asante Baba Mungu kwa msamaha huu.
Baba, tunanyenyekea chini ya miguu yako. Tunahitaji kusikia kutoka kwako. Tunahitaji kula na kunywa mezani pako. Tunaomba neno lako lilikusudia Baba, likatutoe utukufu hadi utukufu, likatupeleke utukufu mwingine kabisa. Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, neno lako Bwana likainue imani zetu tena. Neno lako Bwana likatuongoze, neno lako lililo taa likatuangazie kwa jina lako takatifu. Kila aliye gizani akakutane na neno lako Bwana. Baba, ukajibu maswali ya watoto wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa maana wewe ndio unawajua na wewe ndio umewaumba Bwana. Roho Mtakatifu, endelea kufanya kazi yako. Tembea juu yetu, tembea kwa kila mmoja, ingia ndani yetu, nguvu zako zikadhihirike, nguvu zako zikadhihirike. Dhihirisha nguvu zako juu ya neno lako Bwana. Baba, umesema utalithibitisha, na kuomba Bwana ukakumbuke ahadi yako, ukalithibitishe neno hili kwa ishara na maajabu ambazo zimeambatana na neno lako. Nami nasema asante Bwana. Finyanga mioyo katika moyo wa unyenyekevu wa kulipokea neno lako, na utusaidie tuwe watendaji wa neno na sio wasikiaji tu, hali tukizidanganya nafsi zetu. Baba, nakuomba kwa wingi wa huruma na rehema zako, finyanga mioyo yetu, tusaidie imani tunayoipata na maarifa tunayopata kupitia neno lako, tuyatumie kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Tuyaweke kwenye matendo Bwana, tuone matunda kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Sante Roho Mtakatifu wa Bwana. Sante, sante Yesu. Damu ya Yesu ya Agano Jipya, ninafunika ibada hii kwa damu ya Yesu, na kila inapopita ni damu ya Yesu, kwa utukufu wa Mungu, katika jina la Yesu, amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana, na kila mmoja wetu aseme amen. Amen. Hatari ya ulimi juu ya maisha yako. Na lengo la somo hili tupate kujitafakari. Jitafakari mtoto wa Mungu. Je, ulimi wetu unamsaidia Mungu kuujenga ufalme wake hapa duniani? Ulimi wako unamsaidia Mungu Baba kuujenga ufalme wake hapa duniani? Au ulimi wako unamsaidia shetani kuujenga ufalme wake hapa duniani? Kwa hiyo lengo la somo tujitafakari. Mimi nijitafakari na wewe ujitafakari unayesikia neno hili. Na kumbuka halija kufikia bure. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitasoma neno la Mungu katika Yakobo 3. Katika Yakobo 3. Bwana Yesu apewe sifa. Tushike Biblia zetu na masikio yetu. Baba, katika jina la Yesu, ninaichota damu yako takatifu, ile damu ya Yesu iliyofungua mihuri zote saba. Damu yako Yesu nanyunyiza juu ya Biblia zetu, na damu yako Yesu nanyunyiza kwenye masikio yetu, fahamu zetu, akili zetu, mioyo yetu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, endelea kutembea kwa utukufu wako. Sante Yesu. Amen. Yakobo 3 mstari wa 5 na wa 6. Neno la Mungu linasema ulimi, wote tuseme ulimi. Ulimi, kila mmoja wetu hapa ana ulimi. Ulimi ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makubwa. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Huuwasha moto mfulizo wa maumbile, nao huuwasha moto na jehanamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitarudia tena kusoma. Ulimi ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa. Nao ulimi ni moto, ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio Utiao mwili wote unajisi, huwasha moto mfulizo wa maumbile, nao huwasha moto na jehanamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hii ni Yakobo 3 mstari wa 5 na wa 6. Nitaelezea. Wapendwa, neno la Mungu linatufundisha huu ulimi tulio nao ni kiungo kidogo sana. Ukilinganisha mguu wako na ulimi, ulimi ni mdogo. Ukilinganisha mkono wako na ulimi, ulimi ni mdogo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kiungo kidogo sana, neno la Mungu linasema. Lakini ikiwa hautatumiwa vizuri huu ulimi, unaweza kuleta madhara makubwa sana sana sana. Hata umefananishwa na moto. Ulimi umefananishwa na moto. Neno la Mungu limefananisha ulimi na moto ambao ni mdogo, unaweza kuwasha msitu mkubwa sana. Kwa hiyo ulimi ni kiungo kidogo sana na umefananishwa na moto ambao mdogo, lakini mwisho wa siku unawasha msitu mkubwa. Kwa hiyo, kwa neno hili tunakubaliana, neno moja unalolitamka au mtu analolitamka linaweza kutoka kwenye ulimi likaleta madhara makubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mfano, tunaona hata katika habari hizi za vita, vita vinaweza kuchochewa na neno linalotoka kwenye kinywa cha mtu mmoja tu. Anaweza kawa labda rais akaongea tu kitu, na katika ile kuongea wakanukuu sentensi kineno kimoja tu, na lile neno likawasha moto mkubwa, likasababisha vita ambao mamilioni na mamilioni ya watu wakauawa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Au mfano mwingine, huduma nyingi za Mungu zimeteketea kwa sababu tu kuna mtu alitumia ulimi wake vibaya kwenye kikundi cha maombi, makanisani, katikati ya watumishi wa Mungu. Kuna mtu tu alitumia ulimi wake vibaya na neno moja likachachua donge zima. Maandiko yanatuambia chachu, ile neno nasemaje, chachu dogo uchachua donge zima, si ndio? Sasa ulimi ni kiungo kidogo, kumbuka tulipotoka, lakini usipotumiwa vizuri unaleta madhara makubwa sana. Na neno la Mungu linatuambia ulimi ni ulimwengu wa uovu. Lina maana gani neno linavyosema hivyo? Maana yake ulimi unaweza kuwa ulimwengu wa mabaya, unaweza kuwa ni chanzo cha mabaya na uharibifu na mateso kwenye maisha ya mtu, ya jamii, ya taifa, ya familia. Ulimi, tuseme wote ulimi. Leo hii kuna urafiki umekufa kwa sababu ya ulimi. Kuna ndoa zimekufa kwa sababu ya ulimi. Kuna undugu leo umekufa kwa sababu ya ulimi. Leo kuna undugu umeharibika kwa sababu tu ya ulimi. Kuna watu wamepoteza kazi maofisini, wamepoteza kazi kwenye majumba kwa sababu tu walishindwa kuzuia ulimi wao. Bwana Yesu apewe sifa sana, na Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie. Neno la Mungu linatuambia ulimi, tuseme wote ulimi. Ulimi una uwezo wa kuutia mwili wote unajisi. Maana yake ulimi una uwezo wa kuuchafua mwili wako pia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ulimi una uwezo hata wa kukufarakanisha wewe na Mungu, kwa sababu kama unatia mwili unajisi na Mungu wetu ni mtakatifu, ulimi unaweza ukasogeza uwepo wa Mungu mbali, ukakufanya wewe ujitenge na uwepo wa Mungu, ukakutenga na uwepo wa Mungu ulimi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo na neno la Mungu linatuambia ulimi ni kiungo kidogo chenye uwezo wa kujivuna majivuno makubwa. Ni kiungo kidogo lakini kinaweza kikatamka majivuno makubwa. Kwa hiyo kwa neno hili ulimi unaweza pia ukapunguza neema ya Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu neno la Mungu linatuambia hivi, Mungu huwapa neema wanyenyekevu.
bali huwapinga wale wanaojivuna. Umenisikia? Sasa kama ulimi, neno la Mungu linatuambia ulimi ni kiungo kidogo chenye uwezo wa kujivuna majivuno makubwa. Kama ulimi wako utakuwa ni ulimi wa majivuno, neema ya Mungu utafarakana na neema ya Mungu, kwa sababu Mungu hawapi neema wanaojivuna, anawapa neema wanyenyekevu. Amen. Sasa kama we ni mtu wa kujivuna, itakuwa shida kupokea neema ya Mungu. Kwanza hata moyo wako hautafunguka kupokea neema ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu pale mwanadamu anaposhindwa, anapojiachilia kwa Mungu, ndipo neema ya Mungu inaingilia kati. Lakini ukiwa unajiona wewe ni wewe, ni kwa uwezo wako, yani si rahisi kuipokea neema ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitaendelea kusoma Yakobo 3 ule mstari wa 7 na wa 8, na unisikilize kwa makini. Neno la Mungu linasema, maana kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali, tuseme wote bali, bali ulimi, ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Umesikia hilo neno? Nalifafanua. Neno la Mungu linatuambia hivi, wanadamu wamefanikiwa kufuga kila kitu: ndege, wanyama, vitu vitambavyo, vitu vya baharini. Wamefanikiwa wanadamu. Lakini ulimi imekuwa ngumu kuufuga, maana ni uovu usiotulia, umejaa sumu inayoleta mauti. Maana yake, yani ulimi unao uwezo wa kuua, ni sumu iletayo mauti. Ulimi usipotumika vizuri, una uwezo wa kuua. Ndio maana usipokuwa makini na ulimi wako, utaua hata future yako, utaua future ya watoto wako, utaua future ya taifa lako usipotumia ulimi vizuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Utaua hatima yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Utaua hatima za wengine usipotumia ulimi vizuri. Usipotumia ulimi vizuri, utakuwa hauna baraka kwa wengine. Utakuwa hauna baraka kwenye ufalme wa Mungu. Huleti baraka. We kinywa chako kila wakati kinatumika vibaya. Kama ni kulani ni unalaani kweli. Kama ni kusema ni unasema we. Lakini ni nani umembariki kwa kinywa chako kwa siku? Hebu kila siku unapoingia, kabla hujalala, jitafakari kwa habari ya kinywa chako. Umembariki nani? Ni nani amefurahia matunda ya kinywa chako? Ukianza na Mungu, ukija kwa wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikiliza mtoto wa Mungu. Usipokuwa makini na ulimi wako, ulimi wako ndio utakaoendesha maisha yako. Na hili ni neno la Mungu linatuambia katika Yakobo 3 mstari wa 2. Yakobo 3 mstari wa 2, neno la Mungu linatuambia, maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani mtu asiyejikwaa katika kunena amekuwa mtu mkamilifu, kwa sababu kama unaweza kucontrol kinywa chako, yani neno la Mungu linatuambia ni rahisi sana ukacontrol na mwili wako. Neno la Mungu linasema, maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Yaani mtu asiyejikwaa katika kusema, kuongea, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Kwa hiyo mtu asiyejikwaa katika kuongea, kunena, mtu huyo ana uwezo wa kuzuia mwili wake wote. Maana yake nini? Una uwezo wa kuyaendesha maisha yako pia. Lakini kama ulimi ukikutawala mpendwa, basi maisha yatakutawala wewe, na wewe na sio wewe kutawala maisha. Unisikilize.
Ulimi ukikutawala, basi maisha yatakutawala wewe na sio wewe kuyatawala maisha. Na maisha yanaweza yakampeleka mtu mbio sana, na mtu yote anayeenda mbio ni rahisi kupata ajali. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni rahisi kutumbukia kwenye mashimo au kuingia sehemu ambayo hukutarajia kuingia. Na ndivyo maisha yalivyo yakianza kumpeleka mwanadamu. Lakini neno la Mungu linatuambia ambaye hato atafanikiwa asijikwae yani awe asijikwae katika kunena, awe mkamilifu katika kunena, basi anaweza kucontrol na mwili wake pia. Kuna vitu ambavyo ataweza kujizuia. Ni kama neno la Mungu limefananisha na anasema kama kwa lijamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lijamu ni kifaa ambacho kinawekwa kwa wanyama pale mdomoni kuzuia hasa hasa mafarasi. Sasa na maisha, nimekwambia usipo control maisha atakucontrol wewe. Ndio maana utajikuta unatumia muda wako vibaya kwenye vikao vya usengenyaji humo, vikao vya ugomvi humo, kwenye kukwaza watu wewe pia ni namba moja. Yaani unajikuta maisha yako hayana hata amani. Hapo ndipo unajikuta muda wa maisha yako hayamzalii Mungu chochote kwenye ufalme wake. Kwa hiyo ni lazima uwe mtu wa kuchunga kinywa chako ndugu yangu, utaepuka mabaya mengi. Ulimi huu, ulimi usipouangalia, hata wale wanaokufanyia mema utawasema kwa mabaya, alafu Mungu atakupiga. Bwana Yesu apewe sifa sana, na Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie sana. Sikiliza, hivi unajua hata maadui zako wanakuvizia wautumie ulimi wako wapate mlango wa kukuangusha. Yaani kuna watu wanakusubiri tu kuna kitu uongee wapate mlango. Ndio maana neno la Mungu katika ile Zaburi 39 mstari wa kwanza, Daudi anasema hivi, nalisema nitazitunza njia zangu nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Nitajitia lijamu kinywani maadamu mtu mbaya yumo mbele yangu. Kwa kuna watu wanakusubiria kinywa chako wapate mlango. Bwana Yesu apewe sifa sana. Daudi anasema nalisema, kwa aliamua nitazitunza njia zangu nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Yaani ulimi unaanza ukianza kuuendekeza ulimi, ukianza kukuendesha, uwe na hakika na njia zako zitapotoka. Anasema nitajitia lijamu kinywani maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu. Kwa anasema atajitia lijamu kinywani kwa sababu anajua kuna mtu mbaya anamvizia mbele yake. Lijamu nimekwambia ni kifaa huwa wanawekewa wanyama mdomoni ili kuwa control. Hasa wale farasi wanawekewa hapa mdomoni, afu kuna kama ile kamba nyingine inavuta huku. Kwa hiyo inakuwa inawa control. Ile ikivutwa hivi ndio inafanya kama labda waende resi au wapunguze speed. Sasa ukiweza kucontrol ulimi wako, utaweza kucontrol na kutunza na njia zako pia. Utaepuka mengi, mtoto wa Mungu. Halafu kuna neno la Mungu huwa linasema, yani ule ulimi ukianza kumwongelea mtu vibaya, yani unazaa mpaka chuki. Yani kuna mtu ukimwangalia ni mwema tu, hajawahi kukufanyia ubaya, lakini wewe umeanza kumwongelea ubaya mpaka moyo wako unamwona ule mtu ni mbaya, kwa sababu uliungana na vikao vya usengenyaji kumsengenya ule mtu. Kuna wangapi unawachukia leo? Kuna watu wanawachukia hata watu, labda tutoe mfano watumishi wa Mungu ambao hata haujawahi kumuona, umemuona tu kwenye mtandao, lakini kuna kikao ulikaa mkaanza kusema maneno, moto mdogo ukawasha msitu mkubwa. Umemchukia na kumchukia na kumchukia. Kwa nini ujitafutie ugomvi na Mungu bure? Zuia ulimi wako kama kwa lijamu. Bwana Yesu apewe sifa sana, na Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa neno hili nipo hapa leo kukwambia Mungu Baba hapendi ulimi wetu utumike kwenye ufalme wa giza, na wa nuru kwa wakati mmoja. Yaani kwenye ufalme wa Mungu ulimi wako unatumika, kwenye ufalme wa giza ulimi wako unatumika. Mungu hapendi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu hapendi ulimi wetu huu utumike kote kote. Amen. Na Roho Mtakatifu atusaidie sana. Na hii nitakuhakikisha katika Yakobo 3 ule mstari wa 9 mpaka wa 12. Yakobo 3 mstari wa 9 mpaka wa 12, neno la Mungu linasema, kwa huo ulimi twamuhimidi Mungu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Je, chemchemu katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Hutoa maji matamu na maji machungu? Je, mtini waweza kuzaa zeituni au mzabibu kuzaa tini? Kadhalika, chemchemu haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Na Roho Mtakatifu atusaidie sana. Kwa ufupi, lazima tuamue vinywa vyetu vitamtumikia nani, sio huku na huku. Mfano, sasa hivi unamtukuza Mungu aliye hai, baadaye kinywa chako kinaongea mambo yanayompa shetani utukufu. Sasa hivi unamwombea mtu kwa jina la Yesu, baadaye unamsengenya huyo mtu ambaye Mungu alikutuma umuombee. Sasa hivi umetoka kusali na kujitamkia baraka, baadaye unaua maombi yako, unamsaidia shetani kuua maombi yako na kuua hatima yako kwa kujilaani. Na neno la Mungu linatuambia haifai kabisa mambo hayo kuwa hivyo. Chemchemu haiwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie sana. Sasa ili utoke katika hiyo hali, kwanza ni lazima uchukie hiyo hali. Umelisikia neno la Mungu, yani utamani kutoka hapo, uchukie hiyo hali, kwa sababu ukichukia hiyo hali, kama una hali ya usengenyaji, hebu ichukie kwanza, ikatae, usikubaliane nayo. Ukishafanya hivyo, utaonyesha bidii ya kutaka kutoka, Kwa maana hiyo utajitenga na mabaraza ya usengenyaji. Huu ni uamuzi unatakiwa uamue, kwa sababu neno la Mungu limekufikia upate kulitii, upate kulisikia, na ukikubali na kutii neno la Mungu linatuambia tutakula mema ya nchi. Katika kila neno la Mungu tunaolisikia, tukilikubali na kutii, kuna hatua fulani ya baraka na mafanikio tunaiendea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo uchukie hiyo hali, onyesha bidii, ndio itakufanya hali yako ya kuchukia itakufanya kuonyesha bidii. Na hali yako ya kuchukia ndo Mungu ataona ndani yako una nia ya kutoka hapo. Usikubaliane na hiyo hali, kwa sababu neno la Mungu linaniambia hata mpumbavu, neno la Mungu linasema akinyamaza kwake inaonekana kuwa ni hekima. Hebu fikiria, yaani hata mtu yule aliye mpumbavu akinyamaza, maandiko yananiambia kwake inahesabika ni hekima. Sasa wewe unayejidai mwerevu na unajidai una akili, lakini kinywa chako umeshindwa kukizuia, mwisho wa siku utadharaulika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Si kila pointi lazima uchangie, si kila mahali lazima uchangie pointi, si kila mahali lazima uwepo. Zuia. Na ukishaweka hiyo nia, achilia damu ya Yesu. Jifunze kukitakasa kinywa chako, kukimwagia damu ya Yesu, ukimwambia Mungu Baba nisaidie. Na utakapoanza kufanya hivyo, utashangaa pale ambapo utakuwa unajikwaa kwa ulimi, Roho Mtakatifu anakuwa anakukumbusha. Kwa hiyo utakuwa anakuambia hapo umekosa, unatubu, na ukishatubu unaendelea, unasonga mbele. Kwa hiyo ile hali itaenda siku mpaka siku itaachia. Usiogope kuonekana kwamba kwa wanadamu wewe yani huhusiki kwenye mambo mabaya, kwa sababu neno la Mungu linasema hauwezi kuwafurahisha wanadamu hapo hapo ukamfurahisha Mungu. Lakini mtu anayeanza kumfurahisha Mungu, Mungu atampa kibali cha kukubalika kwa wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo chukua maamuzi. Unataka ulimi wako ujenge ufalme gani? Unataka ulimi wako uwe baraka kwenye ufalme gani? Ufalme wa giza, ufalme wa nuru? Na Roho Mtakatifu atusaidie sana. Amen. Tuombe. Tutaingia kwenye maombi sasa. Oh, haleluya. Asante Yesu. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, tulioharibika unatufinyanga tena, unatufinyanga tena, unatufinyanga tena, unatufinyanga tena, jinsi upendavyo wewe. Ndivyo ulivyo Yesu, ndivyo ulivyo Baba, wewe ni mfinyanzi, tulipoharibika unatufinyanga tena, unatufinyanga tena, unatufinyanga tena, unatufinyanga tena, jinsi upendavyo wewe. Unaweza, unaweza Bwana Yesu, unaweza, unaweza, unaweza Bwana Yesu, unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda Bwana Yesu. Tuseme wote, Bwana Yesu, asante kwa neno lako ambalo limenifikia, limekuja kunisaidia. Baba, nimegundua ya kwamba kinywa changu hakikutumikii wewe kikamilifu. Ninakuja kwako Baba na kuomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Baba, samehe nilipotumia kinywa changu, ulimi wangu vibaya, hata ukazaa mabaya na mema. E Mungu, nakusihi rehema zako, nakusihi msamaha wa damu yako takatifu juu ya mlango wote uliofunguka, hata ukaingiza udhaifu huu. Kwa damu yako Yesu, naomba unioshe na kuomba unitakase katika jina la Yesu. Bwana Yesu, leo hii ninakabidhi ulimi wangu kwako kwa damu yako takatifu. Nisafishe, nitakase, nitenge Baba na chochote kile ambacho sio mapenzi yako. Roho Mtakatifu wa Mungu, ninakuomba unisaidie, unisaidie kuanzia sasa. Ulimi wangu ukawe baraka kwenye ufalme wa Mungu katika jina la Yesu. Damu yako Yesu yenye kutenga giza na nuru ikanitenge na giza lolote, na giza lolote, na msukumo wote wa giza uliokuwa unanisukuma kutumia ulimi wangu vibaya. Bwana Yesu niponye. Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu niokoe na ulimi huu. Bwana Yesu nisaidie. Neema yako yanitosha katika jina la Yesu. Amen. Amen. Nakwenda kumshukuru Mungu na kuombea. Baba, nasema asante kwa ajili ya maombi haya Bwana. Umewasikia watoto wako walikuwa wanakuambia we Bwana. Tumelisikia neno lako Bwana, limetuokoa. Baba, nasema asante. Ninaachilia damu yako takatifu kwenye vinywa vyao, kwenye ulimi wao. Baba, katika jina la Yesu, kama walivyosema, wamevikabidhi kwako. Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua nafasi yako kuanzia sasa. Roho Mtakatifu wa Mungu, tufundishe, tuonyeshe, tuelekeze, macho yako yatutazame. Roho Mtakatifu wa Mungu, ukatukumbushe neno hili usiku na mchana. Ninalifunika kwa damu ya Yesu. Neema yako yatutosha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Na Mungu Baba akikupa nafasi, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi: jumlisha 255 718 293144 Na namba nyingine ni jumlisha 255 784 62 5048. Damu ya Yesu ikufunike. Amen.